Meanwhile, Deputy President William Ruto says disgruntled U-R-P politicians who are often complaining that the party has been shortchanged in the Jubilee coalition should stop wasting their time. Ruto read the Riot Act to Jubilee rebels inside U-R-P, saying their rebellion was tantamount to supporting the opposition. Patrick Amimo reports.
The Kapsowar fundraiser in Elgeyo Marakwet County brought the deputy president and other U-R-P politicians together, providing the platform for yet another warning to U-R-P members who have been grumbling inside the Jubilee coalition.
Kwa hivyo hawa watu wanakimbia kimbia huku wakisema, oh, huyu hajapata, oh, yule hajapata, oh, yule amekuwa nini, huyu amekuwa nini. Hiyo wanapoteza wakati yao.
There are people who are announcing that kuna shida kwa U-R-P. Shida yenye tuko nayo ni watu wawili. Mmoja ni mlevi wa kulala mtaro. And they are now in Kisumu wakinegotiate na Raila. Today, I'm telling you intelligence. Nimeambiwa wako huko wakipanga.
The deputy president said the Jubilee Alliance was not about sharing power, but was keen on reconciling a country that had been deeply divided after the 2007 post-election violence.
Those who have a hangover believing that the Jubilee administration is going to be about the MOUs of the NAC administration, or is going to be about the Mkate Nusu issues of the Grand Coalition, they are dreaming during the day.
Ruto says that by constantly criticizing the Jubilee government, the rebels were effectively supporting the opposition.
Wabunge wetu wasiwe ndio wanahujumu ile program tuko naye ya kuhakikisha kwamba kuna usalama Kenya, ama kuna vyakula Kenya, ama hali ya uchukuzi inaendelea katika taifa letu.
The deputy president also maintained his stand against the court team's calls for a national dialogue.
Wale wenye bunge, kuna bunge watu wa CORD, kuna bunge watu wa Jubilee wazungumze. Kuna bunge la Senate watu wa Jubilee na CORD wazungumze. Wale hawana mahali pa kuenda wanaweza kutafuta rais ama watafute mimi, tutawazungumzia kando.
Vice President, former Prime Minister, they are missing government. They are hiding behind national dialogue kutafuta quarter mkate. Sio hata nusu mkate ya Deputy President, kwa sababu wanajua tuko wengi ndani huko, wanatafuta tu quarter, especially ndugu yangu Kalonzo.
But speaking in Vihiga County, the Amani Coalition leader Musalia Mudavadi urged the Jubilee and CORD politicians to be nationalists and stop hardline positions over the national dialogue issue.
Mimi nilipata nafasi kufanya kazi pamoja na Kofi Annan. Kama CORD na Jubilee hawasikizani, mimi naweza kujitolea niwasaidie ili wasikizane, tuache mfurugano katika Kenya hii. Ni wakati wa kukuwa nationalists. Jubilee washuke chini, waweke temperature yao chini, CORD waweke temperature yao chini.
Patrick Amimo, KTN, Weekend Prime.